Haya ni mapenzi makubwa sana kiukweli. Mimi nimefurahi sana kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya kitu hiki afu watu wakaitikia. Kwa kiukweli ni mapenzi makubwa na mimi nawapenda sana, waendelee kunisupport, waendelee kumsupport Rayvanny, waendelee kusupport muziki mzuri, waendelee kusupport wasanii wote wanaofanya vizuri. So kiukweli sijui hata niseme nini, lakini mimi nimefurahi sana kwa wote waliofika, yeah. Asante sana.
Sawa, Rayvanny, kuna kitu ambacho wasanii wengine wanashindwa kukifanya kama ulichokifanya wewe. Una wito gani kwao? Wameshatusua, wameshafika pale ambapo wanatamani kufika kila siku, lakini wanashindwa kurudisha fadhila.
Unajua kufanya hivi haimaanishi wewe mtu ni tajiri, ila ni shukurani kwa kile kitu ambacho wanakifanya watu wa bajaji na bodaboda. Mimi ngoma zangu naamini zinaiti sana kupitia bajaji na bodaboda. Nashukuru media, nashukuru watoto wanao support, lakini bajaji na bodaboda wamenifanya nifike hapa ni Rayvanny. Hata nilipokuwa BT walikuwa wananiambia kwamba naona nchini kwenu mapicha mnapostiwa. Hata hivyo wakati naziposti hizi naulizwa kuna kitu gani kinaendelea huko kwenu. So ni kitu kikubwa ambacho wao wanakifanya. Kwa hiyo kufanya hivi haimaanishi ni tajiri sana, lakini yule moyo tu kukubali kwamba wanatusupport, hata na sisi tuonyeshe kwamba tuko nao pamoja.
Okay, wasanii wajaji wengi na bodaboda wengi wakati tunapiga nao story wakasema Tetema ndio wimbo ambao unaukubali sana kutoka kwako.
Yeah.
Tetema umevunja mafanikio au ya nyimbo zote ambazo ushawahi kuzitoa?
Hapana, kuna nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi, lakini Tetema niseme imekuja kitofauti kwa sababu imeenda sehemu nyingi. Napiga sehemu nyingi international, naitwa kwenye festival nyingi za Europe, lakini pia niko kwenye festival za Marekani. Kwa Tetema imefika sehemu mbali sana.
Kuna mshikaji nilikaa naye akazungumza na kusema kwamba bwana, ile ndinga ambayo ulimpa Estukizi hivi inakuwa na gharimu kama shilingi ngapi hivi?
Ah, no, hicho siwezi kuzungumza, lakini nilichosema kama ilivyokuwa ni kwamba Estokizi mwanangu. Kwa hiyo kama nilivyosema, huu mwaka mimi kile kidogo ambacho niko nacho nitaweza kushare na ndugu zangu. Sio hawa tu. Kuna wale watu ambao wanaweka picha zangu kwenye mageto yao, kuna kitu kwa ajili yao. Kuna watu ambao sometimes wanaweka wallpaper kwenye simu zao, kuna kitu kwa ajili yao. Na kuna wale watu ambao wako vijijini ambao ni mashabiki wa Rayvanny na wajua wataniona lini. Kwa sababu tukienda sisi tunaenda kwenye miji mikuu. Tunaenda kwenye miji mikuu tu ile Dodoma, wapi wapi, hatuingii kwenye vijiji vya ndani. So mimi nitatembea huko kote kuwaonyesha kama mimi nawasupport sana. Sikiza kinachotokea. Kinachotokea ni kwamba tuliwaambia saa 6 mpaka saa 7.
Ndio.
Kwa hiyo sasa saa hizi hapa kuna hapo tayari wamefika polisi na vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi sasa leo tumeifanya hapa, au sio? Ndio maana nilikuwa nasema watu wafike mapema.
Sisi tumefika brother mapema.
Leo na shoot tumeifanya hapa.
Tumefika mapema kabla yako.
Basi ambao wamebaki tutaonana. Ambao wamebaki tunaonana. Hamna ambaye ataondoka hivi hivi.
Ndio.
Ila ninachoweza kusema ni kwamba itakiwa saa 6 hadi saa 7.
Ndio.
Saa 7 muda ushaisha. Tukisema tuendeleze hapo hapo watu hiyo ni sheli ya watu na shughuli zao wanaendelea zao. Kwa niseme tunashukuru State Oil pia kwa kutufanikisha hili. Lakini pia nashukuru kwa wale wote ambao wamefika kwa show love na support. Kwa kadri niwezavyo nitahakikisha watu wote wanafurahi, watu wote wana enjoy. Waendelee kusupport watu wa bodaboda, waendelee kusupport Vanny Boy, waendelee kusupport muziki mzuri.
Umeanzia kwa wilaya ya Kinondoni, tutegemee kwa wilaya zingine zipi, na ukizingatia siku ya Idi unaenda Mbagala, Mbagala ni wilaya ya Temeke, vipi kwa watu wa upande huo?
Yeah, nafikiri tukitoka hapa ambayo tutafanya sasa hivi tunaifanya Mbagala. Tukifanya Mbagala tutafanya pia Temeke. I mean tutafanya wilaya Ilala pia. Kwa hiyo wasubiri watu wa sehemu zingine pia wasubiri. Kikubwa tu nikitoa time kwamba tufike muda huu basi tufike muda huo, kwa sababu ukija muda ambao umechelewa inakuwa there is no any way mtu anaweza kufanya. Sababu ilikuwa saa 6 hadi saa 7. Kwa hiyo nikianza kufanya hadi saa 8 hao wataniona muuni tena. Kwa hiyo tujitahidi tuende na time, lakini pia nishukuru kwa media ambao mmefika pia, kwa sababu sio kitu kidogo bana. Support imekuja, mimi nimefurahi.
Okay, kuna watu ambao hawajapata mafuta, lakini kama ulivyosikia kuna wengine wametoka mbali kwenye maeneo mengine. Vipi mtu anakuja alitegemea
Kwa watu wengine waliobaki nafikiri inabidi mimi niseme nao kila mmoja mmoja, kwa sababu naamini kila mtu anaweza kumfikia. Kwa kila mmoja mmoja hapa napita naye nijue naweza tukafanyaje, kwa sababu muda ushaisha pale.
Okay?
Ndio. Yeah.
Okay, Rayvanny, ngoma yako ya Tetema ni moja ya ngoma ambayo imepokelewa na watu wengi sana. Sasa hivi naweza nikasema milioni 13 na zaidi. Ni mafanikio ya Tetema ndio maana tunapata mafuta ama ni nini?
No, toka wameanza kunisupport wimbo wangu wa kwanza walikuwa wananisupport. Ningeweza kufanya kipindi cha kwetu, ningeweza kufanya kipindi chote, lakini muda sahihi ni muda wa Mungu wenyewe anasema. So sio Tetema tu, ni ngoma zote ambazo na support.
Harmonize ana tabia ya kutoa misaada kwa watu kama hivi, lakini wewe umeamua kutumia watu wa bodaboda na bajaji. Kipi kina utofauti?
Ni kile kitu ambacho tunakifanya kuwasaidia watu wengine. So wanachofanya na tunachofanya mimi is just the same thing. Tunachoangalia ni kwamba jamii tunawezaje kuifikia kwa kile kidogo ambacho tunacho.
Rayvanny,
Kama gani? Kusema gharama sidhani kama ni kitu kizuri. Yeah, lakini watu waone tu kwamba ni kitu ambacho nimeamua kuwa support hicho. Unajua sometimes kutaja si hela gani imetoka kiasi gani, no, sio kitu kizuri. Kikubwa watu waone tu kwamba tumewasupport.
After mafuta tutegemee nini? Let's say mashabiki zako wategemee nini?
Nimesema kwamba itafanyika Dar. Nitafanya wilaya tatu za Dar es Salaam, lakini pia naenda mikoani. Kwa sababu tunamsupport Rayvanny wote wanafanya. Na hawa watu wa bodaboda ni kiungo muhimu sana kwenye tasnia ya muziki. Nyimbo nyingi za wasanii zinaitwa kwenye bajaji na bodaboda. Wakubali wakatae. Ukiacha maklabu, ukiacha sehemu nyingi, watu wengi wanatumia usafiri wa bajaji na bodaboda. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatusupport sisi sana. Anaenda anachukua wimbo wako anauweka kwenye bajaji yake, wanaopiga muda wote, watu wanaosikiliza, hadi watu wanaojua, watu wanakuja kwenye show kupitia promotion naifanya mimi. Sasa mimi nimeona kitu kidogo nichukue niweze
Okay, thanks for the time.
Thanks a lot.
RAYVANNY.